Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet, ambapo hivi sasa promotion yake ya Royal Win Plus ikiendelea kumwaga fedha pamoja na magari kila siku, lakini kubwa zaidi ikiongeza zawadi ya fedha milioni 1 ikigombaniwa kwa watu watano. Endelea kucheza hivi sasa michezo ya kasino kuanzia shilingi 500 pamoja na kuendelea dau lako lolote, lakini kubwa zaidi magari yakitoka Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Tembelea pmbet.co.tz. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV habari, lakini kubwa zaidi habari hii ikiwa kwa kina kwa sababu ya mazingatio yake na utafiti ambao umefanywa kupitia PMTV. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera ya habari hii yupo director Didi. Na kubwa zaidi PMTV ilifunga safari mpaka katika kijiji cha Msolwa katika mkoa wa Pwani, ambapo kipo katika halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Nini ambacho kimetupeleka huko? Mwaka 2019 ulikuwa mwaka mbaya sana kwa Bwana Rajabu Simba, mwananchi wa kijiji cha Msolwa, halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani, baada ya kupatwa na matatizo ya kiafya yaliyosababisha kukosa usingizi hadi leo na mwili wake kuwa na joto masaa 24 na pia kutokusikia vizuri. Hili lilisababishwa na wahudumu wa afya wazembe na pengine wenye nia mbaya kwake ambao wanafanya kazi katika hospitali ya Msoga huko Chalinze. Bwana Rajabu Simba alijaribu kupigania swala lake hata kisheria, lakini hakupata msaada hadi hivi sasa, na akaona aitafute PMTV ili kutusimulia mkasa mzima wa uzembe huo na nia makusudi ili kumharibia afya yake, na pengine hadi sasa asingekuwepo duniani, ila kwa mapenzi ya Mungu tu anaendelea kuishi.
Kwa jina naitwa Rajabu Shabani Simba na umri wa miaka 51 na watoto 13 na wanawake wawili. Shida yangu kubwa mpaka leo naongea si nyingine. Tangu tarehe 15 mwaka 2019 mwezi wa 10, tumbo lilikuwa linanisumbua sana. Shida nilijua hili tatizo mimi kutumia dawa bila kwenda kupima sio vizuri. Imebidi niende na hospitali ya Msoga kwenda kupata vipimo ili nijue tumbo linauma kwa sababu zipi. Kweli nilifika hospitali, wakanipima damu, wakanipima pressure, wakanipima sukari, wakanipima TB. Baada ya hapo wakanipeleka ultrasound, wakanijazia kwenye daftari vipimo vyote hivyo. Nilipouliza majibu wakaniambia nenda chumba namba 4 kwa daktari atakusomea majibu. Nimefika chumba namba 4 kwa daktari, nampa daftari anasoma, ananiambia unasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Mimi kwa ubishi nimeona hapana, nimuulize daktari. Nimepima vitu vyote, damu, sijui vitu vyote, kasema huko kote negative, hakuna tatizo. Hapa inaonyesha answers tu ni vidonda vya tumbo. Basi daktari akaniandikia dawa za vidonda vya tumbo, nikaenda kuchukua dirishani dawa hizo, nimerudi nazo nyumbani za vidonda, nimevitumia. Ilipofika mwezi wa 11 nimeenda tena hospitali hapo Msoga na wakanipima tena, wakaniambia nenda kwa daktari chumba namba 4. Nafika chumba namba 4 kwa daktari, akanisomea, akaniambia bado vidonda vinasumbua. Akaniandikia tena dawa za vidonda vya tumbo, nikazichukua nikaja kuzitumia. Mwezi wa 12 tarehe 23 ndipo nilipoenda na dada yangu anaitwa Selina Johni. Selina Johni yeye aliposikia mimi naumwa akasema mimi nampeleka hospitali kaka, mimi kule hospitali mwenyeji. Basi yeye alikuja asubuhi akanichukua hapa tukaenda hospitali Msoga. Tulipofika hospitali na daftari langu nikawa nimelishika la vipimo vya mwanzo. Akanipeleka mpaka kwa daktari, namuonyesha daftari, dokta anasema bana vidonda bado, mpeleke tena ultrasound ende akacheki tena vidonda. Akanipeleka mpaka ultrasound, nikavua shati, dokta ananipima tumboni, akatoka sasa kwenye korido akaanza uwenyeji wake alosema mimi mwenyeji hospitali. Dokta ananipima ananiambia bwana wewe mbona vidonda vingi sana? Namuita dada, alipokuja ananiambia mbona huyu vidonda vingi sana?
Mbona nilikuelekezeaga dawa ya vidonda vya tumbo hujamtengenezea? Basi dada ya kujibu nitamtengenezea. Tulivyotoka pale tunarudi tarehe 23, ye dada anachukua dawa za ukimwi na za TB, mimi mwenyewe bila kujua, na anajaza kadi ya kuchukulia dawa za ukimwi na TB bila kujua. Tunafika hapa nyumbani, anawapa wake zangu dawa zile, mimi mwenyewe sijui kwamba mumpe hizi dawa. Akiuliza sana kaka, mwambieni zinatibia vidonda vya tumbo. Basi mimi siku hiyo ya kwanza nikawauliza wenzangu, nyinyi hizi dawa mnanipa zinatibu nini? Wanasema wifi kasema zinasaidia vidonda vya tumbo. Na kweli mimi sikutaka kuuliza sana, kwa sababu wakati aliponifikisha hospitali kwenye vipimo vya nani ultrasound, baadaye wakasema huu vidonda vingi sana vya tumbo, mpelekeni kwenye mapumziko. Kwenye mapumziko akanipa kitanda. Waliponipa kitanda, dada sasa ibidi awaite wake zangu hawa nyumbani. Aliwaita wake zangu, wanakuja nyumbani kule hospitali, wanamuuliza wifi umetuita? Wakamwambia nimemwiteni mpime afya. Wakamuuliza afya ya nini? Ukimwi. Ukimwi, mbona sisi tuna vitoto hivi hapa vinanyonya, na ni vitoto vyenyewe vile pale vinavyoviona. Vitoto vinanyonya, tumepima kliniki zote hatuna hilo tatizo. Leo ukimwi tuupime vipi? Oh, hiyo kawaida. Basi alipoambia hiyo kawaida, wakawatoboa na vidole, wakawatoa damu ili wapime. Walipowatoboa akamwambia nendeni mkakae mkapumzike huko. Basi walipoenda kupumzika, sasa dada ndio anaingia ndani, anajaza majina, jina lake mwenyewe yeye kama mjumbe wangu au balozi wangu, kumbe sio mjumbe wala balozi. Anatoka anamuuliza mke wangu mkubwa, wewe unaitwa nani? Naitwa Hamisi, Fatuma Hamisi Hamisi. Anaingia ndani anajaza na nesi wake bila wale kujua kama anajaza kitu gani. Tuliporudi hapa nyumbani, anawakabidhi dawa hizi, kaka mumpe, msimuonyeshe makopo, ile mumpe hizi dawa tu. Mimi nilipouliza sasa dawa hizi zinatibu nini, waliponiambia wifi kasema zinatibu vidonda vya tumbo, mimi sikuuliza sana kwa sababu wenzangu walikuja huko hospitali, nilijua labda wamenunua. Basi nikawa na meza. Nilipomeza siku ya kwanza zikanisumbua sana. Joto, tumbo linaunguruma, natoka naenda kualisha narudi. Siku ya pili hivyo hivyo hali mbaya. Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, nilipopata siku 14 meno matatu haya yameng'oka bila kuuma. Naona na kunywa uji hivi meno yanamegeka. Nilipomaliza kopo la pili nikapata ganzi, nikaanguka chooni. Na kichwa kimeanza kunguruma, masikio sisikii kabisa, ganzi, siwezi kutembea, napoteza kumbukumbu na kupoteza fahamu. Nikaona sasa jamani, mwenzenu nakufa. Mbona hizi dawa zinanisumbua, na kwanza nikimeza mbona haziyayuki kwa wakati ule? Labda nani nguvu ya dawa, nikaona haina shida. Basi baada ya hapo naendelea kuzidiwa. Yeye dada huyo ana kaka yake alikuwa anaitwa Fabiani, yote ni kaka yetu huyo. Naona wanapita asubuhi, wanampeleka hospitali. Alivyompeleka hospitali, kabla hajarudi naambia wenzangu, jamani, mimi naona wale wameenda hospitali, wakirudi nipelekeni nikamuone kaka. Ili kumbe nilikuwa na lengo la kwenda kumshtakia jinsi dada yake na dada yangu mimi huyo huyo alichonifanyia. Naenda kuwaona, namkuta kaka amelala. Namuuliza, kaka, mbona umelala? Anasema nimelala mwenzio bado. Nimekuona umepita asubuhi kwenda kwenye na boda boda, ulitoka wapi? Au mimi nimetoka hospitali. Walivyokuambia tatizo nini? Anaonyesha mkono kwa dada yake. Mbona unaonyesha mkono kwa dada yako? Ah, yule keshatuua. Kwa nini unasema katuua? Mimi nimepewa dawa kama alizokupa wewe. Nilimwambia hivyo, kaka naye umeathirika? Akasema ndio hivyo, nakwambia mimi namjua yule kuliko unavyomjua wewe, yule keshatupiga. Basi mimi pale tena pale kumshtakia lile swala nikaona haiwezekani. Nimerudi hapa nyumbani. Kurudi nyumbani na kopo la 4 lililobaki la dawa za ukimwi na katasi la 4 la dawa za TB. Nikawaambia wake zangu, jamani sikilizeni, kama dada alikuwa anamwambieni mkikosa kunipa siku moja na halisha napata homa na kufa, dawa hizi simezi. Kwa sababu hata kaka kumbe kapewa hizi dawa, ina maana kaka ana ugonjwa huo. Lakini siziachi kizembe. Mwiteni, kulikuwa na daktari wetu hapa Msolo alikuwa anaitwa Rogati, anafanya kazi Morogoro. Mwiteni yule daktari, akaitwa daktari marehemu Rogati. Alipofika hapa nampa daftari la vipimo, analisoma, anasema wewe watakuua hizi dawa. Humu huna ili tatizo, una vidonda vya tumbo tu, kwa nini nakupa dawa hizi? Mimi sikuamini kwa haraka. Siku ya tatu tumeenda Morogoro, hospitali ya Aga Khan Morogoro, hospitali ya mkoa. Wanaenda wananipima damu, wanauliza yule alionipeleka, huyu kala sumu gani? Mwili wote umejaa sumu, mpaka kichwa chote kina fangasi, ulimi una fangasi, mgongo, uti wa mgongo una fangasi, huyu kala sumu gani? Mimi kujieleza pale nashindwa.
Yule alionipeleka anauliza, hivi huyu hana ukimwi? Anasema huyu hana ukimwi. Nani kampa dawa za ukimwi? Basi wakatuandikia dawa za vidonda pale, tunarudi. Tuliporudi hapa siku ya kwanza, ya pili, huyu nesi aliyotoa hizi dawa anaitwa Lea, ananipigia simu kwenye simu yangu. Mimi sisikii, na hapa wenzangu, jamani simu sikilizeni. Wanasikiliza, wanasalimiana, anasema mgonjwa anaendeleaje? Mgonjwa dawa ulizompa mwenzio zimemsumbua, hasikii, meno yanang'oka na halali usiku wala mchana. Mwambieni kesho aje. Mimi ni kweli kwa kutaka kuthibitisha nilimfuata yule nesi hospitali. Naenda kule namuonyesha daftari. We nesi, wewe ulinipa hizi dawa kupitia vigezo gani? Mbona daftari la vipimo ndo hili? Kwanza mtu akiwa ameathirika na anaumwaje umwaje, unaweza usiathirike na ukawa na vidudu vinashambulia. Nikamwambia sawa, kama mimi sio mgonjwa nakuja hospitali nafuata nini? Nesi akawa hakuna cha kunijibu. Nikaenda kwa daktari anayetoa ananiandikia dawa za vidonda vya tumbo. Nikaenda kulalamika. Nesi, hebu daktari soma ili daftari tena. Daktari anashangaa, kwani kuna nini? Naambia hebu soma tena, labda kuna sehemu humu mimi sijui. Huyu mwenzangu alionipeleka mke wangu anasema huyu kuna dawa za maambukizi kaanzishiwa. Yule daktari akamwambia hebu kamwiteni Lea. Wakamtafuta Lea wakampata kuja pale ndani. Yule daktari anamuuliza, wewe unamfahamu huyu? Mimi nimemwona mara moja. Wewe umemwanzishia dawa gani? Nesi hana la kujibu. Nenda kaongee nao. Tunatoka tunaenda kwa yule nesi kwenye kuongea, anasema nyinyi hili jambo msiliongee kule, inatakiwa mliongee hapa. Nikamwambia nesi, daftari hili ndio lenye vipimo. Nimepima mara tatu. Leo nakuja kupata dawa kama hizi na kuuliza hizi dawa umezitoaje? Unasema nisiulizie kule. Anayesoma vipimo na kutoa dawa ni nani? Mimi ndo nakwambia sasa cha kufanya hapa, chukua hizi dawa nakupa tena, uende ukameze, ila utaacha hizi za kifua kikuu usizimeze, ila utameza hizi za ukimwi, manake masikio yatafunguka na ganzi itaisha. Nimwambia hivi vyote vitaisha, meno naye ataota tena. Nesi akawa hana la kusema. Nikamwambia sawa, nigee hizo dawa kwa ushahidi, nikazichukua tena, ninazo mpaka sasa hivi hapa. Baada ya hapo kuna kipindi walimtuma daktari, mimi hali mbaya. Kabla ya kumtuma daktari alikuja kiongozi mmoja wa serikali hapa, kipindi alichokufa marehemu Magufuli. Anakuja ananikuta mimi natema mapovu, sio hivi nilivyo ninavyoongea. Ananiuliza umekula nini, namtolea hizi dokumenti, anasoma, anasema kwa nini wanakuua? Mbona humu hamkuandikwa tatizo hili? Lakini sasa ngoja, anachukua simu yake kubwa, anapiga picha vipimo vilivyoandikwa kwenye daftari na dawa, na mimi mwenyewe anasema naenda kumzika marehemu Magufuli, lakini kitoka hapo naingia kwa Ndosi Gwajima namuonyesha hii taarifa. Kweli alifanya hivyo. Alipofanya hivyo Ndosi Gwajima naye alijiridhisha, alipeleka wizarani. Kupeleka wizara, wizara ilitoa taarifa Msoga hapo hospitali. Kesi inayokuja ni ya mauaji. Sasa yule nesi aliyotoa hizi dawa anampigia simu dada, wewe ulisema tufanye hivi tunapata hela. Sasa mbona mwenzetu mtu wa wakubwa, kesi inayokuja mauaji. Kwa bahati mbaya siku hiyo nimekuja kutekwa na gari na madaktari. Mimi niko nyumbani hapa asubuhi saa 3, dada alipita hapa kaenda Chalinze, kumbe kaenda kuongea na madaktari. Madaktari wananipigia simu, mimi sisikii, na wapa wenzangu simu. Sisi wakaguzi wa vituo vya afya, huyu mwenye simu kafa mzima. Wenzao wanamwambia mzima, mpeni simu. Jamani mimi sisikii, mpeni. Wananigia simu, naweka loudspeaker. We nani? Sisi wakaguzi wa vituo vya afya. Mko wapi? Tuko Msoga. Mnasemaje? Tumekagua mafaili hapa, tumekuta jina lako tangu mwaka jana halijahudhuria hapa hospitali. Tunauliza madaktari, huyu mtu kafa mzima. Majibu anaitugea hatukulizika nayo. Tumeona tupige simu, hii namba inaita. Wewe uko wapi? Niko Msolwa shamba. Wamekata simu. Walivyokata simu, kumbe wameingia kwenye gari, hawatoki Msoga, wanatoka Chalinze. Wamekuja mpaka Msolwa hapo, wanapiga simu, uko wapi? Niko shamba. Sasa kodi pikipiki, njoo hapa stendi, sisi tunalipa hela pikipiki. Sasa pale mimi woga umenipata. Kwa nini nifuatiliwe hivi na mimi mtu aina gani? Nikamwambia mwanangu huyu wa kiume, mwanangu twende, wewe ndio unayesikia vizuri, mimi sisikii. Sasa kama ni wakaguzi kweli nikapate msaada, na kama si wakaguzi basi wewe upate taarifa ya nini naitiwa kule. Tukachukua pikipiki tunaenda stendi Msolwa, tukawakuta kweli kwenye gari ya serikali, wakalipa hela ya pikipiki. Tunaondoka, nijua tunaenda Msoga. Mbona tunapita njia panda Msoga? Tunaenda hospitali ya Chalinze. Haya, haina shida. Tunafika Chalinze hospitali ya serikali, tunaingia ndani. Tulipoingia ndani tumekaa, wananihoji, wewe tangu mwaka jana hujahudhuria hospitali, tatizo nini? Nikamwambia mimi hapa nilipo naumwa sana. Silali usiku wala mchana, meno yanang'oka, na ganzi, Sisikii baridi, napoteza kumbukumbu, mifupa inaniuma yote usiku, inalia usiku kucha. Lakini kilichosababisha ni dawa hizi, na watolea zile dawa. Wanaziangalia na wapa daftari lao la vipimo. Wanaangalia kweli hakuna kichoandikwa, nimeze dawa hizo. Wanasema sasa kama wamekosea leo tunapima tena upya. Nikawauliza aliyekosea nani? Kwa sababu nimetoka Morogoro Aga Khan, hapo Msoga, nimeenda kituo hiki hapa, nimeenda hapa hiyo hospitali nyingine. Aliyekosea sasa ni nani? Wewe usiwe na wasiwasi, si madaktari. Nikamwambia nataka mniambie aliyekosea. Wewe twende tukapime. Nikamwambia sawa, haina shida mwanangu, inuka tukapime. Nijua tunaingia na daktari mmoja. Tunaingia ndani wanajazana saba mle ndani madaktari. Na wauliza mbona mko wengi? Usiwe na wasiwasi, si wote madaktari. Nikamwambia sikuuliza hawa kina nani. Nimeuliza kwa nini mko wengi? Wewe usiwe na wasiwasi. Nikaona haina shida. Nesi njoo. Anakuja nesi ana bomba lake. Tutolee damu hapa. Nikamwambia nesi, hiyo bomba lako ulofungua naomba urudi nalo. Chukua bomba tatu hazijafunguliwa niwekee hapo, mimi nitafungua. Kama ningekuwa nyumbani bomba limeshafunguliwa siku nyingi lingechemshwa jikoni, lakini wewe bomba lako umeitoa huko unakuja nalo hapa, naomba urudi nalo, lete bomba tatu hazijafunguliwa. Kama hamna baduka le pale ana bomba za sindano. Anauliza kwa nini watupangia? Naambia na mimi sipangiwi. Basi nesi kaleta bomba lake pale, tumefungua, ananitolea damu. Na wauliza, hii damu mnaitoa hapa mna vipimo vyake? Hii damu ya hapa mnaitoa, mimi nimepima hospitali tatu za mikoa. Hii damu yenu ya kata hapa ni ya kwenye kidole. Usiwe na wasiwasi, ila tunaangalia dakika 10. Naambia sasa hii damu mlotoa hapa ni nusu saa, sio dakika 10. Hii damu ya hapa dakika 3. Mimi hivi ninavyougua napima kila sehemu. Usiwe na wasiwasi. Nikamwambia sikilizeni, ili nijue afya yangu ikoje, na muongezeni dakika 20 ili damu yangu nijue safi au sio safi. Haina shida. Basi wamepima dakika 37, wanaangalia damu negativu. Wanamuuliza mwanangu, wewe unamjua? Namjua. Nani? Babangu. Kipimo hiki unakijua? Anasema nakijua. Unakijuaje? Nilikuwa na mke wangu mjamzito, tumeenda kupima zahanati na kipimo kama hiki. Sawa. Sasa kuna nini hapa? Mimi mwenyewe nilivyopima ilikuwa hivi hivi, hamna kitu. Sawa, sasa inuka nifuate kule nikakupe karatasi uisome. Mimi sasa ninavyoona huyu kwa kuwa mtoto mdogo hajawahi kutembea, hajui anachokitaka daktari pale nini. Nikamwambia daktari, samani, huyu hatoki huyu. Mimi huyu ndio anayenilinda hapa. Sasa wewe unampa karatasi akasome, kachukue hiyo karatasi ilete, mwenyewe najua kusoma mpaka Kirumi. Nilivyosema vile wananyosheana vidole vya signal hivi. Walivyonyosheana vidole vya signal ndio wakaanza kufanya kazi hii. Yule alishika zile kadi zangu na vitu vingine kusoma, anachukua ile kadi anabadilisha namba mbili. Kuna namba moja ilikuwa namba moja kaichora ikawa 0. Kuna namba moja iko 6, kaichora iwe 7, lakini 6 bado inaonekana. Mimi nauliza mbona unaharibu hiyo kadi? Anasema usiwe na wasiwasi, kadi yenyewe ni hii hapa. Basi nilivyotoka hapo akaja Msomalia mwingine akanikuta naumwa hivi. Ananiuliza unaumwa nini? Nikamwonyesha hizi dokumenti. Nilipomwonyesha hizi dokumenti akaniambia basi nisubiri. Alipotoka hapa ibidi aende kwa mganga mkuu wa wilaya. Alipoenda kwa mganga mkuu wa wilaya alimchukua mguu kwa mguu akaja naye zahanati Msolwa, wakaniita. Aliponiita nimefika na dokumenti zangu. Nafika pale mganga mkuu wa wilaya anasema mimi ndio bosi wa waganga wote wa wilaya hii. Naomba ujieleze nakupa dakika 10. Nikamwambia mheshimiwa, samahani, dakika 10 hazinitoshi kwa sababu mimi ugonjwa wenyewe sio wa kidonda, ugonjwa wa kichwani, nachanganyikiwa. Mara nyingine napoteza kumbukumbu, mara nyingine nasahau. Dakika 10 hazinitoshi. Kama una kazi za kiserikali nenda kafanye kazi zako. Basi akanambia basi jieleze. Nikaanza kujieleza mpaka mwisho. Anachukua daftari lenye vipimo, anaangalia mganga mkuu anathibitisha kwamba haya ni mauaji, na haya ya mauaji yanasababishwa na manesi. Nesi anafanya biashara na mashirika sio ya kiserikali.
Natumai umeelewa mkasa mzima wa Bwana Rajabu Simba ambaye anadai kupewa dawa za ARV, yani vidonge vya kuongeza kuishi kutokana na makali ya virusi vya ukimwi katika kituo cha afya cha Msoga, wakati yeye alikuwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, hali iliyompelekea mpaka hivi sasa kuwa na matatizo hayo ya kutopata usingizi tangu 2019. Mwili wake anasikia joto masaa 24, lakini pia na matatizo ya kutokusikia vizuri na matatizo mengine ambayo yapo yakiendelea kumuibukia. Swala hili PMTV lilitufikisha mpaka katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi.
Kagonga hodi mpaka Wizara ya Afya, ambapo tukakutana na Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, ambaye akatuahidi atalifuatilia na kutolea majibu ya nini ambacho kilichopo katika hospitali hiyo ya Msoga ambayo ipo Chalinze mkoani Pwani. Je, ni kweli Bwana Rajabu Simba anastahili kulipwa fidia endapo atabainika alifanyiwa unyama huo, na nini ambacho kingine kitafuata baada ya uchunguzi wa Wizara ya Afya? Mwandishi wa habari hii ni mimi Juma Idi Bangla, mpiga picha ni Director Didi.